Lakini ukianza kuongozwa na roho haitabidi tena ufunge na kufungua. Utakuwa unafungia hewani. Yaani mkono wako unaweza hata ukafungia hewani, au mkono wako unaweza kuwa unaenda tu kinyume, unakuwa kugusa tunagusa, au ukifungwa na roho vizuri. Sasa ni karama. Hata mkono wako wa kushoto pia utakuwa na uwezo wa kupiga mpaka utafikia viwango unaweza kupiga na mikono yote miwili. Lakini hii ni kawaida sana, yaani ni hivi tu, funga fungua, funga fungua, funga fungua, funga fungua. Basi ukielewa vizuri sana, ukifika mbali ndio unaweza ukapiga. Sasa kuna vitu ambavyo tunaitaga mionjo, mionjo ya mengia. Ni mionjo, lakini mionjo kama vile haihitajiki sana, haihitajiki sana. Cha msingi tu ujue kwanza kupiga. Ukifikia viwango vizuri, huo mwambao unaitwa mengia wa roho. Pia hii hapa ina mbio nyingi zaidi, pia haina fujo sana. Wakati mtu hajavijua waga anapiga na fujo sana, utasikia anapiga, yani utasikia fujo sana. Lakini wakati mtu ameelewa kupiga ngoma, haitabidi usikie ile fujo. Sasa kuna mzee wetu hapa ambaye anaitwa bass. Yeye anapiga na 3 step. So huyu anapiga 1 step au 2 step, huyu anapiga 2 step au